Ramadhani, Ramadhani yetu njema imetena tufikia, tufungeni kwa wema tupate malizia, tufungeni kwa wema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wenye baraka, mwezi wenye rehma, mwezi wenye maghfira. Katika kikao kilichopita tuliongea kuhusiana na utangulizi wa dua ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukasema kwamba ni mustahab kusoma dua hii baada ya kila faradhi ya swala, na ina athari yake, na athari yake ni nzuri, maana inatulea. Tungependa kumalizia kipande cha kwanza, kisha alafu tuingie katika kipande cha pili. Hadithi imepokewa kutoka kwa Muhammad ibn Muslim, anasema qultu li Abi Abdillah, nilimwambia Abu Abdillah ambaye kwamba ni al-Imam Jaafar as-Sadiq, nazuru al-mauta, yani tunazuru waliotutangulia sisi. Faqala alayhi salam, akasema Imam Sadiq, naam, ndio, yani tunaweza zuru waliotutangulia sisi. Naam, sisi tunajua kwamba maneno ya maimamu wetu alayhim afdalus salatu wassalam ni kwetu sisi ni darasa tosha. Wakituambia mnaweza zuru, kwa hivyo sisi tunaweza zuru, kwamba maneno yao ni maneno ambayo kwamba inatoka kwa babu yao ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo akasema naam. Qult, akasema Muhammad ibn Muslim, fayasmauna bina, yani ni kama wanatusikia sisi, idha atainahum, yani wakati ambao kwamba tutakapowazuru. Qal, akasema i wallah, yani ndio, la ya'lamuna bikum, yani wanajua wakati ambao kwamba mnapoenda kuwazuru. Wayafrahuna bikum, na pia wanawafurahia wakati ambao kwamba mnapoenda kuwazuru. Wayastanisuna bikum, na pia wanapata faraja pindi ambapo kwamba mnapoenda kuwazuru. Tuwakumbukeni maiti zetu katika mwezi huu wa Ramadhani, katika dua, katika ziara na chochote ambacho kwamba utakachoweza kukifanya cha kuwakumbuka. Katika makta ya pili, katika dua inasema Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla jaya. Dua hii imeanza na Allahumma aghni kulla faqir katika makta ya pili, yani ewe Mwenyezi Mungu au ewe Mola wangu, aghni yani mtajirishe au tajirisha, kulla faqir, kila yule aliyekuwa fakiri. Tunajua ndugu yangu Muislam kwamba kuna tofauti ya fakiri na maskini, yani alfaqir na almiskin. Alfaqir ni man la shay'a lah, ni yule ambaye kwamba hana chochote, yani hamiliki chochote, ni huyo ndo fakiri, yani ambaye kwamba yuko katika daraja ya chini katika kipato. Au almiskin indahu, yani yuko nacho, yani yuko na kitu. Indahu shay, yani yuko na kitu, lakin la yakfi li hajati, lakini hicho kitu hakimtoshi katika kukidhi haja yake. Sasa katika dua hii inasema Allahumma aghni kulla faqir, yani e Mwenyezi Mungu tajirisha kila fakiri. Yani sisi wanadamu Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ni mafakiri. Sisi ni mafakiri, hakuna yule ambaye kwamba ana uwezo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi wote ni mafakiri. Ndo katika aya inasema ya ayuhan nasu antumul fuqara, yani nyinyi watu nyinyi ni mafakiri ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu hakuna yule ambaye kwamba ni tajiri. Kwa hivyo Allahumma aghni kulla faqir, mtajirishe kila fakiri. Na sisi kweli tunahitajia, sisi wanadamu Waislamu tunahitajia. Kwa hivyo ni muhimu sana pindi tutakaposoma dua hii tuwe wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, tujue kwamba tunahitajia kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu ni ghani, ni tajiri, ndiye ambaye kwamba anatuwezesha sisi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.